Unanipenda? Akamwambia, wewe unajua mimi nakupenda. Akamwambia, kama unanipenda chunga kondoo zangu. Na hiyo ndio somo yetu ya leo. Nisomee kutoka 16 mpaka 15 mpaka 17.
Tunasoma kitabu ya Yohana 20 mlango 21 na tunaanzia mstari wa 15 na inasema hivi: Walipokwisha kula, Yesu alimuuliza Simon Petro, Simon mwana wa Yona, je, wanipenda mimi kuliko hawa? Naye akajibu, naam Bwana, wajua kwamba mimi nakupenda. Yesu akamwambia, tunza wanakondoo wangu. 16. Kisha akamwambia mara ya pili, Simon mwana wa Yona, je, wanipenda? Petro akamjibu, naam Bwana, wajua kwamba nakupenda. Yesu akamwambia, tunza kondoo wangu. 17. Akamuuliza mara ya tatu, Simon mwana wa Yona, je, wanipenda? Hapo Petro akahuzunika kwa sababu alimuuliza mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe wajua kwamba mimi nakupenda. Yesu akamwambia, tunza kondoo wangu. Kweli nakuambia, ulipokuwa kijana ulizoea kujifunga.
Tuachie hapo, tuachie hapo. Asante sana mchungaji. Somo yetu ya leo ni leo hakuna Simon Peter. Simon Peter ni mimi na wewe. Je, geukia huyo mwingine umuulize, wewe wampenda Yesu? Basi kama unampenda Yesu, chunga kondoo zake. Na je, kuchunga kondoo ni kusema nini? Kondoo za Mungu ni gani? Kondoo za Mungu ni wale watu wa Mungu. Tunaanza kuchunga kondoo za Mungu katika boma zetu. Pale tuko na familia, iko na baba, iko na mama na iko na watoto. Tunatakiwa kuwaonyesha uzuri ya Mungu. Sisi tumeokoka. Juu pale wakati tumeokoka, hapo ndipo tulipindukia. Na ndio pale unaona pale swali hii ilienda kwa Simon Peter. Hakuuliza hawa wanafunzi wengine, juu yeye ndiye aliwaongoza. Na pale ulianzana na Mungu lini? Ulianzana na Yesu wakati uliokoka, ukasema usamehewe ya mbeleni na uandikwa kwa kitabu mpya. Lakini haukutubu dhambi, ndio tena uwe unarudi kwa dhambi. Saa ingine sisi tunaonaga maisha inatupeleka sana, tunaona tunafinyika, tunarudia yale tulikuwa tunafanya mbeleni. Mimi naomba tukiwa tumeokoka tuache yale ya mbeleni. Juu hakuna kitu hata mmoja wewe unaweza kujipea isipokuwa Yesu. Chochote unoko nayo unatoka kwa Yesu. Na ndio pale Simon Peter walivua samaki usiku mzima, hakuna kitu walipata. Lakini wakati alikuja akawaonyesha, kila kitu mko nayo mimi ndio napeaga. Chakula mnakula mimi ndio humpea. Akawaambia, wekeni neti yenu upande ya kulia, ikajaa samaki kuliko hata wajeshi chombo kama hiyo. Na wewe mbona unakuwa na wasiwasi? Mbona hujawasha masengenyo? Na uliambia Mungu umeokoka. Kama juzi kuna siku ya Jumapili ile tulikuwa hapa na wahubiri, kuna mambo Reverend aliongea akasema kuna mtu alimpatia maneno ya mmoja wa wale wachungaji wako hapa. Hiyo maneno haikuletwa na mtu alitoka nje, ililetwa na mtu wako hapa, ama alikuwa kwa kanisa. Kwa nini hatuwezi badilika? Wakati tuliokoka, wacha tukue wokovu. Wacha tuachane na yale tulikuwa tunafanya zamani. Kuna watu wengine hapa sisi labda mabibi zetu hawakuji hapa, wengine mabwana zetu hawakuji hapa, lakini unawakuta wakisema huko maneno ati bwana yako anafanyaga nini kwa kanisa, bwana yako ni rafiki ya mtu fulani kwa kanisa, bibi yako ni rafiki ya mtu fulani kwa kanisa. Huyo mtu anataka kuvunja ndoa.
Tutakuwa tukifanya yale Mungu anataka. Inatakiwa tupinduke. Inatakiwa tubadilike kama tunataka kuwa wachungaji ya kondoo, kama tunampenda Yesu. Tuonyeshe ishara tunapenda Yesu. Tusikakue watu wa kupigana na wengine huko juu hatuonekani. Tunaambia wengine ati wewe utanitambua. Juu wala hawajui umeokoka. Lakini Jumapili unakuja hapa unasema Yesu ni Bwana. Ama ukikutana na yule anakujua unasema Yesu ni Bwana. Inatakiwa tangu uliokoka ubadilike. Chunga kondoo za Bwana. Na hivyo ndivyo Yesu anatuambia. Chunga kondoo zangu. Kama unanipenda, chunga kondoo zangu. Wacha niambie nyinyi. Hata binadamu akikupenda kiasi gani, ile kitu anaweza kusaidia nayo sana ni labda akupee kitu kama pesa, ama akupatie kachapa hapo ama nini. Lakini ule mtu tunatakiwa kujishikanisha naye sana ni Mungu. Juu mapenzi ya Mungu ni ya milele, si ya upande ya wakati fulani, ni ya milele. Na hakuna wakati Mungu atawasha wewe, atawasha wewe. Hata ukiwa rafiki ya Reverend sana, hakuna kitu kubwa anaweza kukupea. Utabomoa majina za watu, lakini ni kazi bure. Mimi naomba tukue watu wameokoka, tukue na uokovu ndani yetu, tutengenezee Yesu pahali katika moyo yetu. Yeah? Tumtengenezee mahali katika moyo wetu, naye ametutengenezea mahali katika moyo yake, na tuweze kuishi maisha ambayo ni yenye baraka, ambayo kila mtu atakuwa na hakika atakuwa na maisha ya usoni. Wakati tutaondoka dunia hii, kuna maisha ingine. Maisha si hii tu. Tutaondoka kwa hii mwili na tukue sasa kwa maisha ingine. Kuna mambo mengi sana ambayo inaturudisha nyuma. Hata hapa kanisani unaweza kuona mtu mwingine anafanya mwingine madharau. Madharau ni kitu moja ya kila uliambia Mungu umeokoka, umewacha. Waachana na madharau, penda kila mtu. Msalaba ni mapenzi. Alikufa msalabani juu ya mapenzi. Na hiyo mapenzi ni kila kati yetu. Na ndio umesikia wimbo ile nimeimba ikisema ati mimi nitaishi kwako milele na milele. Juu hata ile kitu niko nayo wewe ndiyo hunipea. Hata kile sina mimi natarajia wewe uni juu kwako hakuna kitu ambayo hakuna. Hii unatafuta kwa binadamu ni gani? Tukue watu wa kuishi kwa Mungu. Tukue watu wa kuchunga kondoo za Bwana. Mubarikiwe na muendelee.
Wow, wow, wow. Pastor Maina Gathiru, tupige makofi mazuri. Neno nzuri la asubuhi, neno nzuri sana sana. Maina, unajua mimi hutamani na hukwambia kama ingewezekana niimbe zile nyimbo wewe unajua inaisha. Kama hiyo. Rĩu nĩ nyĩmbo igĩrĩ menyete Maina ainaga cigathi akarĩkia. Ta rũrĩkũ? Ngai mwĩoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme ĩ rũu rũngĩ mũtirarũririkana irũngũ he rwĩmbo rũngĩ ũyũ ainaga nĩaheire namba cia thimũ na nĩ cia Roho Mũtheru rĩrĩa ngwĩtana na igũrũ. Na nĩ Maina ainaga akanyitĩka hinake Mwathani akĩnjĩra atĩ kana mũtino tarĩ guo Maina ekaga nĩ kũnyitĩka, yani nginya niĩ mwenye mũtungatĩri ndathiĩ Maina ingĩmenya nyĩmbo iria ũĩ kuma kĩambĩrĩria nginya mũico icio nĩcio ingĩinaga, tondũ gĩkeno gĩakwa nĩ korwo tũkĩina rwĩmbo rũu mũndũ wothe nĩ aramũkĩria. Mwathani agocwo. Tũhũrei mũtungatĩri rũhĩ rwega. Angenagia tondũ nĩ ang'ang'anaga. Unajua kipindi hiki cha asubuhi huwa ni kipindi cha Kiswahili. Mahubiri haya asubuhi yanafaa yakuwe ya Kiswahili. Maina hung'ang'ana kutoka mwanzo mpaka mwisho, anakuwa ameongea pure Swahili. Na mimi hujaribu, najaribu ngakora nĩ njaririe Gĩkĩrĩnyaga kĩingĩ mũno haha. Rĩu koguo Maina niĩ nĩ ngũrutagĩra ngũbia hau wĩra wĩ sawa. Tũmũhũre rũhĩ rũngĩ rwega.
Yangu naitwa Mchungaji Muriithi, nimeokoka na Yesu ni Bwana, amekuwa Mungu mwema na mwaminifu kwangu. Haleluya. Kila wakati nimelala na nimeamka nikashinda na usiku ikaingia nikiwa mzima, namshukuru Mungu na kumwambia asante. Haleluya. Tondu niĩ nĩmenyete na ngetĩkia biũ ti kawaida. Mwathani agocwo. Ũrakorwo mũikarĩte ũguo, ũkomete wega na twana twaku, maĩ makaharũrũka kuma igũrũ magoka makamũhata inyuothe. Ũgakorwo ũgĩthiĩ na bara ndũrĩ mũndũ ũhĩtĩirie, we na ngari ciaku mũkahatanio, gũtiramakania nĩ Prado kana nĩ kĩ, mũkahatanio nacio, mũgathiĩ mũgathikwo kũndũ mũkoneka thutha wa thikũ 3. Koguo niĩ gũkoma na gũkĩra niĩ nĩ njũĩ ti kawaida. Mwathani agocwo. Gũtigana nawe Sunday na ngakuona Sunday ĩngĩ wĩ mũgima, niĩ ndĩramenya harĩ ũndũ Ngai ekĩte. Haleluya. Na ti atĩ nĩ kwagĩrĩra ũragĩrĩire mũno. Mwathani agocwo. Ũguo nĩguo Ayubu egũtũragia, nũ ũngĩkorwo e mũthingu mbere ya Ngai? Gĩthomo-inĩ kĩrĩa kĩa rũcinĩ, kana tiguo tũkũragio mũnene, nũ ũcio angiuga nĩ mũthingu atĩ no arũgamane na Ngai? Twaga ona ũmwe. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa ũraria ũguo mũtungatĩri tũkuonaga atĩrĩrĩ, Ngai we mwenyewe akĩaria na caitani amwĩrĩte ta tuĩria thĩ ng'ima wone kana kwĩ mũndũ angĩkorwo arĩ mũrũngĩrĩru ũtarĩ ũcuke ta Ayubu. Na nĩwe ũroria nũ ũngĩkorwo arĩ mũthingu. Rĩu rĩ, ti gũthinga gwitũ mũtungatĩri ma, na ti kwagĩrĩra gwitũ. Mwathani agocwo. No tha tu cia Ngai akona atũhithe. Mwathani agocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Hapa tunaitwa God's Mercy Family Chapel International. Na ithuĩ nĩ twendete andũ othe, na mũndũ akinya gũkũ tugaga ti mũgeni rĩngĩ, tondũ ĩno nĩ nyũmba ya baba witũ, tũrĩ kĩ? Tũrĩ ithuothe. Mwathani agocwo. Andũ rĩmwe nĩ makĩhĩtanagia na makenda kwĩigĩrĩra maũndũ manene, makenda kwĩtania marĩtwa manene, nginya magathiĩ magakĩra ikĩro ciao nĩ tondũ wa ũrĩa marenda igweta na kwĩtania maũndũ manene. No ithuĩ twendaga kũnyiha he Ngai na kũmenya we nĩwe ũtũtongoretie, na no rũtha tu atũhete gũkorwo twĩ gũkũ. Mwathani agocwo. Ti atĩ harĩ ũndũ mũnene, no rũtha tu atũhete tũkorwo twĩ gũkũ tukĩmũtungata, na gũkũ tũikaraga twendete andũ othe, o toguo igua twĩtagwo family, sisi huishi kama familia. Basi ningependa tu nikushike ugeni, nikwambie ujisikie ukiwa mahali ambapo panakufaa, na Mungu akubariki. Pale nyuma, pale hivyo nyuma pale mahali nimepoint hapo hivyo ndio vyoo vyetu viko, ama msalani ni pale. Ukiingia hivyo na uende upande wa kulia kabisa, unaingia katika vyoo vya wanadada. Upande huu wa kushoto, ukishaingia upande huu wa kushoto ni vyoo vya wanaume, na mambo yote inakuwa iko sawa sawa. In case ukiwa na swali lolote, kama we ni mama na ungependa kujibiwa jambo lolote ama kusaidiwa kwa jambo lolote, ukiona itakuwa ngumu kufikia wachungaji hawa, unaweza ona our mom there, yule ndio chair lady wa wamama. Ukiwa naye yule atakuelekeza jambo lolote unahitaji. Na pia kwa wanaume, kwa sababu leo the chairman wazee hayuko, mzee Mararo simama, huyo ndo wanasaidiana na chairman wazee mdogo wake, huyo pia anaweza kuelekeza kwa jambo lolote. Ama ukiona Nyaga, yule ndiye anasimamia coordinators, tukiwa na Nyaga simama, huyo anasimamia upande wa fellowships. Wale wanaweza pia kusaidia, ama wale ushers ambao watakuwa wana zile mishipi za ushers. Leo tunazunguka madhabahu kwa mara ya 5. Sisi huzunguka madhabahu kila Jumapili ya kwanza ya mwezi, na ndiposa unaona hizo bahasha zinapeanwa, na sababu tutakuwa na jambo hilo. Pia sababu ya wale ambao watatoka sababu ya kwenda kazini labda, ama labda kuna shughuli ambayo haiwezi wafanya wasubiri mpaka masaa ya baadaye ambayo tutatangaziwa matangazo yote. Ningependa niseme Jumapili ijayo pia itakuwa ni Jumapili ya pili, na sisi huwa na soko. Sisi huwa na soko kila Jumapili ya pili. Kwa hivyo ni vizuri tukikuwa informed about all that. Mungu awabariki sana. Tunajaribu sana kukimbizana na wakati. Kwa hivyo ningependa nilete mchungaji ili tumalizie kipindi hiki cha asubuhi. Karibu sana mchungaji.
Asante sana.
Mungu akubariki sana ndani ya
Asante sana. Mungu akubariki pia wewe. Bwana asifiwe. Mũrĩega rũcinĩ. Ngai ndakĩmũrathime. No mũmenyereirwo nĩ Ngai. No mũrĩithĩtio.
Sijui kwa nini napata kila Wednesday ndio kunanyesha mvua nyingi sana. Nyinyi mmeona hivyo? Kwa nini Wednesday peke yake ama namna gani bana? Sijaelewa kabisa. Last Wednesday tumetishika tena. Hiyo Wednesday nyingine tulitishika tena. Maji, nasikia kuna upepo. Nyinyi mmesikia kuna upepo unakuja? Mimi naomba ukiingilia hapa utokee pale. Si ni kweli? In Jesus name, mkiingilia ile mlango utokee ile mlango ingine. Si ni kweli? Na dirisha cigaikara ciĩhingũre nĩgetha ũkĩingĩrĩra mũrango-inĩ ũkaumĩra kĩ? Kana ũhĩtie njĩra ya gwaku. Si ndio? Usije ukabeba hiyo nyumba yako, huo upepo ambao unasemekana unakuja, usitushike sisi. Amen? Tulindwe na Mwenyezi Mungu. Simameni kwa miguu yenu. Huwa tunatoa saka kwenye kitambaa na tutakuwa na nafasi hiyo sasa ya kutoa saka hapa kwenye kitambaa, na Mungu atakuwa. Kwa hivyo shika saka yako ukijitayarisha kutoa kwenye kitambaa. Naye leo sio Irungu. Irungu tafuta mtu mwingine, chagua mtu mwingine atupee wimbo. Munene ugaga we evangelist umuthi ni urainithia.